من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى.
بسم الله
الرحمن الرحيم.
مقدمة
في علم الأصول. أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان، والنطق بالشهادتين اعتبر لصحة الإيمان ممن قدر. إن صدق القلب وبالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال، فكن من الإيمان في مزيد وفي صفاء القلب ذا تجديد، بكثرة الصلاة والطاعات وترك ما للنفس من شهوات، فشهوة النفس مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب، وإن أبعد قلوب الناس من ربنا الرحيم قلب قاسي، وسائر الأعمال لا تخلص إلا مع النية حيث تخلص، فصحح النية قبل العمل وأتي بها مقرونة بالأول، وإن تدم حتى بلغت آخرا فزت ثوابا كاملا في الآخرة.
Tulikoma in saddaqa alqalbu wa bil a'mali yakunu dha naqsin wa dha kamali. Hiki kipande tulisema kwamba cha kufungamana na ubeti wa nyuma ambayo wanutqu bishahadatayn i'tubira lisihhati al-a'mali mimman qadara in saddaqa alqalbu. Tukaeleza masala ya iman tukamaliza. Leo tunaanza wabil a'mali yakunu dha naqsin wa dha kamali. Wabil a'mali, na kwa amali. Al-a'mal ni jamu ya amal. Yakunu, yawa hiyo imani, dha naqsin, ni yenye kupungua, wa dha kamal, na ni yenye kukamilika. Kwa maana iman yazidi kwa kutenda amali nzuri, na iman yapungua kwa kutenda amali mbaya. Al-amal ameleta kwa jamii, kwa maana amali zote katika aksamu zake, ikiwa amali ya vitendo au amali ya maneno, zote ndio akasema wabil a'mal, itakuwa kuwa ile amali ikiwa ya vitendo au ikiwa ya maneno. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya amali kuzidi, wanazuoni iman kuzidi kwa amal na kupungua kwa maasia, wanazuoni kidogo wamekhtalifiana. Pako ambao kwamba Wao itikadi yao ni kwamba yazidi na yapungua. Wakasema anna al-imana yazidu bisababi ziyadati al-a'mali, kwamba hii ni imani yazidi kwa sababu ya kuzidi amali njema ambayo kwamba utaitenda. Wayankusu, na hupungua imani bisababi nuksaniha, kwa sababu ya kupungua zile amali. Wakatolea istidlali katika Qur'ani, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi almu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim wayazdada alladhina amanu imanan. Wengine wakasema inna haqiqata al-imani la tazidu wala tanqus, ile iman ya hakika haizidi wala haipungui. Na kama iliyopita kwamba ile imani ni at-tasdiqu al-qalbi alladhi balagha hadd al-hazmi wal-il'an, ni tasdiq al-qalbi ambayo ilofikia mpaka wa kushikiania, kukatania na kuingia taani. Kwa hivyo wakasema kwamba amalu qalbi ambayo kwamba ilofika katika mpaka kama huo, la yatasawaru fihi ziyadatun wala nuqsan, hakuna tasawuri yote kwamba itawezekana kupatikana ndani yake ya ziada wala nuksan. Kisha wakasema kwamba zile aya ni wakati ya mambo ambayo kwamba yalikuwa hawajafaradhiwa wale masahaba, basi kila wakifaradhiwa basi ndiyo upata nguvu zaidi, si kwamba ile imani yazidi, la bal huwa na morali zaidi katika ile jambo. Ndio akasema wal ayatu dalatu ala ziyadati al-imani mahmulatun ala ziyadati fi asri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, zile aya ambayo kwamba zadulisha kuzidi imani zile kuingizwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, biziyadati ma yu'minuna bihi mimma yatajaddadu min alfaraid. Si sasa jambo lote hakuna jambo pia litafaradhiwa. Ni wakati wale masahaba mwanzo wa Uislamu kwamba baada ya masiku jambo pia likafaradhiwa, jambo pia likafaradhiwa, jambo basi ndio wakasema ile aya kuwa ni imani ya wakati wa masahaba. Wa bil a'mali, na kwa amali hii ni imani yakunu yawa dha naqsin, ni yenye upungufu wa dha kamali. Yani ukifanya ibada ukizidisha imani yapanda, ukipunguza ibada imani yashuka. Fakun min al-imani fi mazidin wa fi safai qalbin dha tajdidin, basi kuwa min al-imani, kutokamana na imani, fi mazidin, katika mazidisho, Imani. Fakun min al-imani fi mazidin wa fi safai alqalbi dha tajdidin. Fakun, basi kuwa wewe, min al-imani, kutokamana na imani, fi mazidin, katika kuzidisha, wa fi safai alqalbi, na katika usafi wa moyo, kusafisha moyo, dha tajdidin, maana kun kuwa dha tajdidin ni mwenye kufanyisha upya, bikathrati salati wa taati wa tarki mali nafsi min shahawati. Bikathrati salati, kwa kusali kwa wingi au kwa wingi wa sala, wa taati, na kufanya taa sampuli mbalimbali uzilete, ndio zadidisha imani. Bikathrati salati, kwa wingi wa sala, wa taati, na taa nyingi, wa tarki, na kuata mali nafsi, ambao inao nafsi, min shahawati, kutokamana na matamanio. Kathratu sala, swala nyingi za faradhi utekeleze, pamoja na sunna uzilete, usiziate. Fakun, kuwa fi'l amri hiyo katika muna mutasarrifati kana, na ismu yake ni wewe, anta. Min al-imani, kutokamana na imani, fi mazidin, habari kwa hapo, tamam, katika kuzidisha. Mazidi min zada yazidu, mazidun ni masdar mimi. Wa fi safain, na katika kusafisha moyo. Wa fi safai alqalbi, na katika usafi wa moyo, yani kusafisha ule moyo wako. Dha tajdidi, maana kun dha tajdidi. Kwa mambo gani utaweza kupatikana hizo sasa? Imani kuzidisha na kusafisha moyo, bikathrati salati, kuzidi imani ni kusali sala nyingi, wataati, na kufanya taa nyingi. Na imani kupungua ni vipi? Watarki ni imani kupungua ni kupunguza amali na kuifuata nafsi. Na kusafisha moyo ni vipi? Kusafisha moyo ni tarki mali nafsi, ni kuata ambayo inao nafsi, min shahawati, kutokamana na matamanio. Ndiye mwenye kitabu alipochanguliza kutuambia kwamba imani yazidi kwa kuzidi taa na yapungua kwa kupungua taa, akamwamrisha sasa ule almukallaf, ndio fakun ile kana amri kumwamrisha ule mukallaf, kumwambia kun ayuha almukhatab fi nafisi umrika min alimani fi tahsili mazidi minhu, kuwa wewe ambao huzungumziwa katika kurudisha imani, bikathrati salati wa taati almafrudha, kwa sala nyingi zilizofaradhiwa usiziache zote sala tano, wa taati walmanduba, na sunna pia, sala faradhi ile na sala za sunna qablia na baadia na witri, akali takdiri kama husali zote, lakini qablia na baadia zisikupite, na salatul witri ile mwakadati ile sunna ambayo kama zilizopotezwa.
Isikupite. Wa tarki mali nafsi min shahawat, na kuata shahawa ya nafsi ikiwa ni muharrama au ghairu muharrama. Pana wengine shahawa ya nafsi, pana shahawa ya nafsi ambayo kwamba ni shahawa ni haramu, pana shahawa ya nafsi ambayo kwamba ni makruh, penda kula sana, unaona ni shahawa ya nafsi. Basi akutahadharisha mwenye kitabu kwamba akutahadharisha usituke katika kupunguza imani yako kwa kupandamanisha maasia miongoni mwa maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukatuka katika hasara umri wako uliokuwa mzuri. Tamam. Na hapo ameshaingia sawa tarki mali nafsi mishahawati katika masala ya tasawuf. Tamam. Kwa hivyo nafsi kuweza kuiziwia na kuikanya na shahawa, njia zake mara nyingi utazipata katika tasawuf. Kila nafsi yako itakapotaharaki katika shahawa, basi yatakana uitadaraki kwa maoni ya ndani na ukimbie ile shahawa ambayo kwamba nafsi inakuletea, umlekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uwe ni mwenye kumnusuru Mola wako kwa moyo wako. Yani utake nusrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuokoa Mola wako kutokamana na shahawati. Wa fi safai alqalbi dha tajdidi, kusafisha moyo ndio kupatikana nani? Asufi. Wale masufi kuitwa masufi ni kwa sababu moyo wao umesafika na shahawati, umesafika na uchafu wa mjua Mwenyezi Mungu umejaa katika nyoyo zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio inama summiya as-sufiyu bidhalika likathrati tasfiyati qalbihi, ule sufi ameitwa sufi kwa ajili ya kufanya wingi kusafisha moyo wake. Ndiyo Sahal bin Abdullah akasema as-sufiyu, sufi man safa min al-kadar, ni ule ambao kwamba alosafika kutokamana na yundu, uchafu, wamtalaa min al-ibar, na akajaa kutokamana na kumzingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanqataa ila Allahi Ta'ala anil basar, na akatindika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa uko na Mungu akaata binadamu. Watasawa indahu dhahabu wal madar, kwake yeye sufi dhahabu na mawe sawa sawa, hata hajali, hataki dunia. Huo ndiye nani? Sufi. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila kheri, atuepushie kila shari, asafishe nyoyo zetu, ajaze imani na ajalie imani zetu zenye kujaa, na atuwezeshe kuweza kutekeleza sala na taati nyinginezo, ili tupate kuzidisha imani zetu.
Amin.
Tutakoma katika ubeti hunu, fashahwatu nafsi maa dhunubi mujibatani qaswatal qulubi, wallahu wa rasuluhu a'lam.